Mtazamaji wa M24 Online Media, leo tumetembelea mkoani Geita, lakini niseme tu asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia channel yetu ya M24 Online Media. Kikubwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu. Na hapa ninapozungumza tupo katika viwanja vya maonesho ya tano ya madini hapa mkoani Geita. Lengo ambalo limetufanya kufikia hapa ni kukufahamisha wewe mtazamaji wetu fursa mbalimbali zilizopo hapa mkoani Geita. Naitwa Maridhia Ngemela. Moja kwa moja tuungane na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela katika siku ya Geita Day ambapo tukafahamu fursa zilizopo mkoani Geita.
Geita iko located kwenye very strategic location. Ina maji zaidi ya kilomita inaweza kufika hata kilomita 200. Ukitoka mpaka wa Mwanza kwa maana ya Sengerema mpaka upande wa Kagera kwa maana ya Muleba, unapata eneo ambalo unaweza kufanya shughuli zozote za kibiashara katika upande wa ziwa. Na sisi tunafahamu kwamba upande wa maji ndiko ambapo unaweza kufanya biashara za utalii. Wako watu wanataka kwenda kutalii kwenye maji, wanataka kufanya shughuli za uvuvi, wanataka kufanya diving, lakini pia wengine wanapenda kujenga mahoteli ili anapochoka kukaa kwenye mazingira ya miti, ya majumba mengi, anataka kwenda concentrate kuangalia maji, anaweza kwenda kujenga katika yale maeneo. Kwa hiyo tuione hiyo ni fursa ambayo inaweza tukaitumia vizuri zaidi katika eneo hilo. Vile vile kwenye maji unaweza ukatumia katika shughuli za uvuvi, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ametuletea fedha, tunaanza kujenga mifumo na structure ambazo zitakuwa za kudumu kuwasaidia wavuvi wetu wanaoshughulika kwenye swala zima la uvuvi. Tunapokuwa kwenye location ambayo iko strategically located, kwetu sisi hiyo ni fursa. Mtu yoyote anaweza akaona kwamba ni vizuri nikawekeza Geita, kwa sababu nikiwekeza Geita nina uwezo na ni fursa ya gateway ya kwenda kwenye East Africa market ambayo ni rahisi zaidi kuipata. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa uboreshaji wa miundombinu, miundombinu ambayo inajengwa hivi sasa, miundombinu ambayo ilianzishwa na hayati Magufuli, Rais Samia anaendeleza kwa kasi, iko kwenye hatua nzuri za ukamilishaji. Tayari uwanja wetu wa ndege wa Chato umeshaanza kufanya kazi, tunamalizia mahitaji machache ili shughuli za uwanja wa ndege uweze kutumika mchana na usiku, na hivyo kuwezesha ndege kubwa ziweze kutua na kuchukua bidhaa pamoja na abiria. Lakini vile vile tunamshukuru daraja la Kigongo Busisi ambalo ndio daraja kubwa kuliko madaraja mengi katika bara letu la Afrika, liko kwenye hatua nzuri, tuna zaidi ya asilimia 60-70, na tuna uhakika kabla hatujaenda kwenye uchaguzi 2025 lile daraja tutakuwa tunapita juu. Sasa hakuna sababu tena ya kuhangaika kwenye maji. Wana uwezo wa kupita kwenye daraja, wakapita Geita, wakaendelea na safari. Zote hizo ni fursa ambazo sisi tunaziona zinaweza kutusaidia sana katika mkoa wetu wa Geita. Ziko sekta nyingi ambazo rais zingine amezieleza za mifugo, tunazo za kutosha, ardhi nzuri yenye rutuba isiyohitaji mbolea nyingi iko ya kutosha, tuna rasilimali ya kutosha chini ya ardhi kwa maana madini. Ndio maana Geita tunasifika kwa utajiri kwa sababu ya dhahabu tulionayo. Tunafahamu jitihada ambazo zinafanywa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha tunajenga uwezo wa wachimbaji wakati na wadogo kuweza kuwa na teknolojia za kisasa ili kuongeza thamani ya uchimbaji. Dhahabu tunayoitoa na kuisafisha nje, tulikuwa tunasafisha dhahabu ambayo haijaongeza thamani. Sasa hivi tunapozungumza tuna refinery ndani ya mkoa wetu, tena ni refinery ya kisasa ambayo itataka sasa dhahabu tunayozalisha ndani ya nchi yetu tuweze kupeleka dhahabu ambayo haihitaji tena kukaa kusema kwamba tumeletwa raw dhahabu, tunahitaji kuingiza kwenye mashine ili tuweze kuiprocess kuongeza thamani. Nachotaka tu niwahakikisheni sisi serikalini katika uongozi wa Rais Samia katika mkoa wa Geita hatuwezi kuwa kikwazo kwa mwekezaji anayetaka kuja kuwekeza. Tumejipanga vizuri, tumetenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Yapo nilielekeza halmashauri katika miji mipya, katika maeneo mapya. Ukitaka uwekezi, mwananchi na mfanyabiashara anatafuta wapi ambapo kuna good environment. Nafarijika kuwatangazia halmashauri yetu ya mji wa Geita na baadhi ya halmashauri ndani ya mkoa wa Geita ziko tayari kutoa ardhi bure kwa mwekezaji anayetaka kuja kuwekeza. Na tumejiwekea malengo, ukija watu 10 wa kwanza wakaja na mpango, wakaja na fedha, wakatuambia ndani ya mwaka mmoja mkinipa title tusaini makubaliano, nitajenga hoteli ya nyota 3 ya nyota 4, nitajenga kiwanda chenye kuprocess mazao yatokanayo na mashamba ya wakulima wetu.
Tunakupa ardhi bure na tutakusimamia kupata vibali vyote ili tuweze kuunga mkono jitihada za Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nataka niwahakikishieni ndugu zangu, hili jambo tunalipa uzito unaostahili.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tumefuatilia vyema mjadala wa siku ya Geita Day ambao umewahusisha viongozi, wajasiriamali, wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali. Kitu ambacho kimewavutia zaidi ni kauli ya mkuu wa mkoa kutoa ardhi bure kwa wawekezaji 10 wa mwanzo kuja kuwekeza mkoani hapa. Mtazamaji wa M24 Online Media, baada ya kuzungumza na mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela, sasa tunazungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita juu ya fursa zilizopo na namna halmashauri hiyo imejipanga kuwawezesha wajasiriamali, wafanyabiashara na wawekezaji mkoani hapa.
Halmashauri ya Mji Geita imejipanga kuhakikisha kitabu hichi ulichotukabidhi leo kinaenda kutekelezeka kwa vitendo. Halmashauri ya mji kwa kutambua hilo, tayari tumeweka eneo la Ibanda ambalo linaitwa Kongano la Kiuchumi ama Economic Zone. Eneo hili liko katika sura mbili. Sura ya kwanza ni Industrial Park na sura ya pili ni Agricultural Park. Katika mradi wetu wa Agricultural Park, tayari Wizara ya Kilimo imetupatia shilingi bilioni 6.5 kuhakikisha kwamba eneo hili tunaenda kulitumia ipasavyo na kuleta tija katika halmashauri ya mji, mkoa wa Geita na taifa kwa ujumla. Tuliweza kuonana na wenzetu wa SUA ambao wako katika mchakato wa kutuandikia andiko cha nini kifanyike pale, na hii tija tunaitaka inatokea na kuleta mabadiliko ya kiuchumi. Kwa hiyo kupitia wenzetu wa SUA wameweza kutupambanua kidogo kwa kutupa matumaini ya kwamba uwezekano mkubwa wa Geita na halmashauri ya mji kulisha robo ya nchi upo kupitia mradi huu. Katika eneo hilo imeonekana kunaweza kutokea bloko 3 ama 4. Bloko ya kwanza inaweza kuwa na kilimo cha umwagiliaji wa mpunga, bloko ya pili kuwa na kilimo cha alizeti, bloko ya tatu kuwa na kilimo cha mahindi na bloko ya nne kuwa na kilimo cha mboga mboga pamoja na matunda. Kuna uwekezaji wa kiwanda cha kuchakata mazao ya mpunga, mazao ya alizeti na kuweka pale uwezekano wa kuzalisha mafuta bora alizeti yenye double refinery. Halmashauri ya mji, kama sisi kama halmashauri ya mji tayari tumeshafanya na wenzetu TEMDO kutupatia mashine ya shilingi milioni 72 ambayo itafanya double refinery kutoka kwenye alizeti tunayoilima. Mashine hii tutaweza kuwapatia vikundi vya wakina mama, vijana pamoja na wenzetu walemavu tunaowakopesha 10% za halmashauri ili waweze kutekeleza mradi huu na sisi kupata fedha na serikali pia kupata fedha. Sambamba na hilo, kuisaidia serikali isiweze kuagiza mafuta ya alizeti nje na kutumia fedha nyingi wakati kiwanda kipo Geita kinaweza kufanya haya.
Mtazamaji, bado tupo hapa Geita katika siku ya Geita Day. Tuungane na meneja wa kituo cha uwekezaji kanda ya Ziwa, Gerson Ntimba, anazungumziaje fursa zilizopo katika mkoa wa Geita.
Sisi tunaangalia fursa mbalimbali, lakini kwa mkoa wa Geita, specifically kwa mkoa wa Geita, katika kupokea wajasiriamali wawekezaji waliokuja kutembelea, kuna maeneo ambayo tumeyaona ambayo nayo sisi tumekuwa tukiyahamasisha uwekezaji katika kanda ya Ziwa, na wawekezaji wanapokuja wanaonyesha interest kuwekeza kwenye maeneo hayo. Eneo la kwanza kama mnavyofahamu Geita, kama wanavyosema, ni madini. Tukijipanga vizuri kwenye madini, hasa katika kuchakata na kutoa ile pure gold ambayo wanasema ni 99.9%. Hiyo ni eneo zuri ambayo litaleta ajira kwa Watanzania, kwa watu wa Geita, lakini pia litaongeza mapato makubwa kwa watu wa Geita na litaongeza mapato kwa nchi. Eneo la pili ni la ufugaji. Kwa hiyo mkoa wa Geita ukiendelea kuwekeza kwenye ufugaji wa kisasa ambao amesema ni wa kisayansi, mnaweza mkapata matokeo makubwa na ya haraka sana, mkapata fedha. Kwa hiyo wawekezaji wanaokuja wanataka kuwekeza hasa kwenye kuprocess nyama, kuchinja na kuprocess, kupaki nyama kwa ajili ya kwenda kwenye masoko ya nje.
Eneo lingine ni la kilimo, kilimo hasa cha mboga mboga. Maeneo muhimu sana ambayo mkifanya kilimo cha mboga mboga mnaweza mkajipatia pesa nyingi na ya haraka. Hapo hapo in connection to hiyo kwenye kilimo ni viwanda vya kuchakata. Viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo lakini pia na mazao mengine. Eneo lingine ni la ufugaji wa samaki kupitia vizimba. Eneo la ufugaji wa samaki kwenye vizimba, kwenye ziwa, lakini pia kwenye mabwawa ya ndani kwenye nchi kavu. Kwa hiyo nalo hilo ni fursa nzuri ambayo mnaweza mkawekeza, na wawekezaji wameonyesha interest ya kuja kuwekeza kwenye viwanda vya kuchakata samaki. Kwa hiyo ni fursa kwenu pia nyinyi wananchi, wajasiriamali, wafugaji kuweza kulichangamkia. TIC kama TIC inashughulika na pia kuhamasisha uwekezaji nje, wawekezaji waje ndani wafungue miradi hapa na kuweza kunufaika na hizi fursa. Lakini tuna jukumu kubwa sisi la kuwapatia vibali vya ukazi na vibali vya kazi.
Mtazamaji wa M24 Online Media, mimi ni kushukuru kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya M24 Online Media. Cha msingi wewe mtazamaji wetu, kama umesubscribe tunashukuru sana, na kama bado tunakuomba subscribe channel yetu ya M24 Online Media, like, share na comment video zetu. Asante kwa kufuatilia kutoka katika viwanja hivi vya maonesho ya madini hapa Geita. Naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.